Well, King Kiba ama officially Kiba ameshangaza watu kupitia Instagram, na sio kuwashangaza tu bali kitu ambacho amekifanya kimewavutia wengi, ikiwa ni adimu sana kumuona Alikiba akifanya jambo kama hilo. Tumezoea kuona kwa wasanii wengine baadhi, maana sio wote pia, ambao huwa wanapenda kuexpose ama huwa wanapenda kuonyesha familia zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini Alikiba naye ni miongoni mwa watu ambao amekuwa na usiri fulani hivi, sio kwa habari ya familia yake tu, bali kwa habari ya kila kitu kwa ujumla, mambo yake binafsi, mahusiano, maisha yake kwa ujumla. Amekuwa ni mtu ambaye hapendi sana kuexpose kwenye mitandao ya kijamii. Labda kuna vitu anavihide, ama unafahamu wasanii wamekuwa ni watu ambao wanatazamwa sana na kila kitu atakachokiweka lazima kizungumziwe kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo labda kwa heshima yake na kwa heshima ya ndugu zake ameona si jambo jema sana kila mmoja akaweza kujulikana. Lakini hii ya sasa hivi imekuwa ni surprise kwetu wote, na hasa kwa wale ambao hawaifahamu labda familia yake, japokuwa sio wote, lakini ni ndugu jamaa na marafiki wa pamoja wakaamua kukusanyika kwa pamoja. Kama wanavyofahamu ni sikukuu ya Eid kuanzia siku ya jana tarehe 14 na leo inamalizika Eid pili tarehe 15. Sasa kupitia Instagram ya Alikiba siku ya jana aliposti picha kadha wa kadha akionyesha yuko yeye pamoja na familia yake. Unaona, yuko yeye pamoja na familia yake sehemu ambayo aliandaa kwa ajili ya kusherehekea hiyo sikukuu. Ni picha ambazo zimefurahisha wengi sana na zimependeza kwa wengi, kwa sababu pale anaonekana mama mzazi wa Alikiba, jambo ambalo watu wengi sana wamefurahi baada ya kumuona mama huyu, japo si mara ya kwanza, lakini amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa hamwekiweki, na wengine huenda labda hii ni mara ya kwanza kupata kumuona na kumfahamu mama Alikiba yuko vipi. Na hata mimi pia ni mmoja wao ambaye nilikuwa simfahamu vizuri, kwa sababu ni mara chache sana, ni muda na ni kitambo kidogo nilimuona, lakini sasa hivi kupitia hivi mitandao, lakini sasa hivi kidogo inaridhisha kwa namna moja ama nyingine, na wote wameonekana wakiwa na familia. Picha ziko nyingi, kuna nyingine wamepiga alikuwa kwenye ile dua, kitu kama iko Waislamu naelewa vizuri, unaona kwenye ile sala, baadaye wakapiga picha za pamoja akiwa na wadogo zake na ndugu wengine, marafiki wengine. Wakajiuliza, jamani, mbona hatujamuona mke ambaye ni Bi Amina? Je, yuko Mombasa ama ni vipi? Na je, vipi kuhusiana na mtoto Kian, mbona wote hatujaona? Labda hawako Dar es Salaam. Laiti kama wangekuwa Dar es Salaam basi tungewaona. Kwa hili jambo bana, kila mmoja amecomment kwa namna ya kufurahi kwake, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, Alikiba si mtu wa hivyo. Tumezoea kuona kwa Diamond Platnumz hakuna mtu ambaye haifahamu familia yake. Hata wale ndugu wa karibu wa Diamond tunafahamu, like Juma Lokole, like nani. Yani ni Diamond ni mtu ambaye anapenda sana ku expose. Yani kila kitu kinajulikana kabisa kabisa kuhusiana na yeye. Tunamjua mama yake, unaona. Tunamjua, tulikuwa tunamfahamu yule mzee Abdul kama babake, kumbe sipo, kumbe sio, na naamini kama babake angelikuwa hai basi tungeweza kumfahamu, lakini ndio hivyo, ameweza kutangulia mbele za haki. Ni mtu ambaye anapenda sana kuianika familia yake, na sio kuianika kwa mabaya, bali ni jambo tu mwenyewe linampendeza kwamba basi kila mmoja aweze kuwafahamu ndugu zake wa karibu. Tunapata kuwafahamu wakina Esma ambaye ni dada yake, lakini pia na watoto zao wale wakina Tahia, wakina nani, wengi sana, mimi Baby Taraji na Tahia na wengi sana tunawafahamu, wakina Ricardo, wakina nani, wote wametoka kwenye familia ya Diamond. Lakini pia kuna wengine ambao tunafahamu familia zao, wasanii wengine pia ambao wana waposti mbali na mama, lakini hata wake zao pamoja na watoto, limekuwa ni jambo ambalo kwao ni hivyo, ni kawaida. Lakini kwa mtu kama Alikiba imekuwa ni kitu ambacho kwake si mara kwa mara, na ndio maana baada ya kulifanya hili imekuwa ni kidogo watu wamefurahishwa na, lakini pia amelifanya katika muda mzuri ama siku nzuri, kwa sababu unafahamu katika siku za sikukuu kama hizi ni vyema basi ndugu wote mkakusanyika kama familia mkasherehekea kwa pamoja, na ndivyo ilivyokuwa, alisherehekea na familia yake, na ndio hizo picha zikachukuliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la furaha na jambo la neema pia kuiona Eid ama kufikia Eid ya mwaka huu 2021, nao wakaona ni vema kukusanyika pamoja waweze kufurahia pamoja siku yao. Naona kuna huyu mmoja akacomment akasema, family, sijui kwa nini namkubali huyu mama, anajiheshimu. Yani mama wa Alikiba. Sasa sijiheshimu sijui ni nani. Lakini huyu hapa akasema picha ya mwisho ni nzuri sana. Picha ya mwisho hapa ni ile picha ambayo Alikiba anaonekana amepiga na mtoto fulani hivi ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo huyu ameisifia ile picha. Huyu hapa anasema mama bora asiyekuwa na drama mitandaoni, Eid Mubarak. Anamwambia mama Alikiba ni mama bora ambaye hana drama, na ni kweli huyu mama sio mama wa mitandao.
Ni mama ambaye hana drama, ni mama ambaye hana skendo, hatujawahi kusikia chochote. Ni kipindi kile tu cha nyuma kidogo ambapo Alikiba ndo alikuwa ameoa, tetesi tetesi zikavuma hapo kwamba oh mama sijui nini, I mean Amina amegoma kukaa nyumbani kwa sababu mama mkwe naye yuko pale, sijui nini na nini na mambo mengine kama hayo, nyumba inakuwa ya familia, Amina anataka uhuru sijui, unaona. Lakini ndo hivyo, hatukuweza kuyaamini sana kwa sababu ni maneno tu ambayo yanasemwa na watu. Mama watu ni huyo hapo mpole na mambo mengine kama hayo, anajiheshimu, ni mama mtu ambaye hapendi drama wala kiki za mitandaoni. Huyu hapa akasema kwamba kuna mtu nimempenda alivyonyoa ila kumsifia isei inakuwa ngumu. Mwingine akacomment akasema mashallah, mwingine akasema nicely king, mwingine akacomment akasema album za mfalme. Mwingine akacomment akasema Kiba anaipenda familia yake, akamtagi nani pale, alimwambia iga mfano huu mzuri bwana. Mwingine akacomment akasema, wengine wakacomment kupiga makofi na vi-emoji vya fire kuonyesha kwamba wana appreciate. Lakini kuna mmoja akasema picha ya pili upo na mama mmependeza hadi raha. Mwingine akamtaga Alikiba then akaandika mkuu. Mwingine akasema mashallah. Mwingine akacomment akasema Mungu ni mwema. Huyu hapa anasema King my album naona inanukia. Unaona, huyu hapa anasema, wengine wamesema wanataka nyimbo, lakini huyu hapa anasema kaka Bi Amina yuko wapi jamani? Unaona, huyu anauliza kwamba Bi Amina ambaye ni mke wa Alikiba mbona haonekani kwenye picha za familia, je yuko wapi? Huyu hapa anasema Alikiba, Mungu akubariki sana kwa upendo huo kwa mama. Mwingine akacomment akasema Kiba familio. Aha. Mwingine akacomment akasema mashallah, lakini mwingine akasema familia familia inayojielewa, Mungu aijalie maisha mema. Huyu hapa anasema naipenda hii familia jamani, Mungu ndo anajua. Mwingine akasema King Kiba, mwingine akasema wife mbona simuoni. Unaona wengi sasa wanamuulizia Bi Amina kwa sababu haonekani kwenye picha. Huyu hapa anasema mama na mwana. Mwingine akacomment akasema kaka, hiyo miwani iko siku italia na kukushtaki kwa Mama Samia. Sijui anamaanisha nini. Huyu hapa anasema kwa maana ana hofu na hala, lakini anajua jukumu lake kama mama mwenye familia, ala amweke. Unaona? Mwingine akacomment akasema mama na watoto, yeah. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu walivyofurahi kumwona Alikiba akipiga picha pamoja na mama yake. Kuna ndugu zake hapo, kaka zake, wadogo zake na watu wengine kama hao, ikiwa tu ni katika kusherehekea pamoja sikukuu ya Eid, ambao wao kama familia wameona ni vyema wafanye hivyo na kuchukua hizo picha kuonyesha ni namna gani walivyokuwa na furaha kwa pamoja, jambo ambalo pia limewafurahisha watu wengi sana, limewapa tabasamu watu wengi sana. Zaidi wamemsifia huyu mama kwa kuwa mama mwenye stara, mama ambaye hana makuu, na ni kweli kabisa huyu mama sidhani hata kama ana Instagram page basi, maana nahisi watu wangeanza huko kumtafuta tafuta, unaona. Lakini ndio hivyo, mama wa watu ametulia, hana skendo, hana nini hivyo, yani tofauti na wengine ambao tunawafahamu, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, ni jambo la heshima, ni jambo ambalo limemheshimisha King Kiba. Lakini pia wengine wanauliza, je, Bi Amina yuko wapi? Anyway, kwako uta drop comment kuniambia mtazamo wako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.